Mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, unafahamu ya kwamba kwa sasa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo katika michakato ya kufanya uchaguzi wa ndani ya chama katika kuwachagua viongozi wakuu wa chama hicho. Kufuatia uchaguzi wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini, mambo mengi makubwa na mazito sana yameweza kuibuka na yamezidi kuibuka kuelekea tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2025 katika kupiga kura ama kuwapigia kura na kuwachagua viongozi wakuu wa chama hicho cha Chadema. Kila kukicha mambo mengi makubwa na mazito yamekuwa yakiibuliwa ama yamekuwa yakiibuka. Siri nyingi kubwa na nzito sana zimekuwa zikiibuka kila kukicha. Watu wengi wamekuwa wakiibua mambo mengi makubwa na mazito. Viongozi wa chama hicho cha Chadema pia nao wamekuwa wakiibuka na kuibua mambo makubwa na mazito, lakini pia wasio viongozi hasa wanaharakati mbalimbali na waliowahi kuwa viongozi ambao kwa sasa hawapo katika chama hicho, nao pia wamekuwa wakiibuka ama kujitokeza hadharani na kuzungumza mambo makubwa ama kuibua mambo makubwa na mazito sana. Sasa basi, uchaguzi huu wa chama cha Chadema bado unazidi kutuonesha taswira mpya kila kukicha, ambapo zikiwa zimesalia siku chache tu kwenda katika upigaji wa kura wa kuwachagua viongozi wakuu wa chama hicho. Kufuatia uchaguzi huo, Dr. Wilbrod Peter Slaa tena ameibuka na kuzungumza mambo mengine makubwa na mazito sana, huku akionyesha bado kumkaa kooni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo nafahamu ya kwamba tangu Freeman Aikaeli Mbowe atangaze kugombea tena kwa mara nyingine nafasi hiyo ya uwenyekiti taifa wa chama hicho, ndipo ambapo Dr. Wilbrod Peter Slaa amekuwa akimzungumzia na amekuwa akizungumza mambo makubwa na mazito sana juu yake, huku akionyesha kumponda vikali. Sasa basi, Dr. Slaa ameibuka tena na kuzungumza mambo mengine makubwa na mazito sana. Amefichua siri nyingine kubwa na nzito sana za ndani ya chama na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Dr. Slaa amezungumza hadi kipindi hicho jinsi ambavyo walimkaribisha Edward Ngoyai Lowassa ndani ya chama hicho. Pia ameyazungumzia hayo na amefichua siri nzito kuhusiana na jambo hilo la kumkaribisha Lowassa ndani ya chama hicho cha Chadema. Lakini pia Dr. Slaa amekwenda mbali zaidi na kuzungumza sababu zilizomfanya yeye atoke ndani ya chama hicho cha Chadema ama atimke ndani ya chama hicho na kuendelea na mambo mengine. Hebu tumsikilize hapa Dr. Wilbrod Peter Slaa akizungumza kwa umakini wa hali ya juu. Mimi namnukuu hapa. Anasema, aliyesimamia mchakato wa kumleta Lowassa kutoka CCM kuja Chadema alikuwa Gwajima. Mwanzo alinipigia simu nikamwambia kwa uzito wa watu unazungumzia hili ni suala la mwenyekiti, nitamjulisha kwanza mwenyekiti. Nikaenda kwa mwenyekiti kumjulisha. Nilipoongea na mwenyekiti akasema mpigie Gwajima aje. Nikampigia simu Gwajima akasema anakuja. Ndani ya dakika 10 ikawa Gwajima amefika. Nikashangaa mbona kwa Gwajima ni mbali? Nikajua hawa wameshaongea wananichezea tu, nikanyamaza, ila nilishtukia mchezo. Baadaye majadiliano ya Mbowe na Lowassa nilipewa oda tu, itisha kikao cha kamati kuu, tunampokea Lowassa. Nilichukizwa sana na hili suala, sikupewa muda wa kuhoji. Nikaonana na Profesa Baregu tukaongea, lakini ni kama alikuwa ananipiga changa kueleza hili suala la Lowassa. Siku moja nikaenda kwa farm nikamkuta Gwajima. Tukaingia ndani kwa farm nikagundua walishakaa kikao japo hawakusema. Farm akaniambia leo Gwajima atakupa elimu kwa nini Ni muhimu sana Lowassa aje Chadema. Nikashangaa sana, inakuwaje tena Gwajima ndiye anasimamia mambo ya ndani ya Chadema kiasi kwamba mwenyekiti wa chama badala ya kuongea nasi kama wanachama tukaanza simamiwa na mtu. Baadaye nikaanza pigiwa simu kutoka wilayani kwamba kesho yake tulikuwa tunateua mgombea urais. Watu wilayani alishaanza jua kabla yangu, katibu mkuu wa chama. Tulitarajia ripoti kuhusu waliokuwa wanatoka CCM kuja Chadema, lakini hakuna ripoti tulipewa na mwenyekiti. Maamuzi yalifanywa na mwenyekiti peke yake. Akatumia taarifa iliyofanywa na kampuni ambayo hata mimi nilikuwa sikubaliani nayo, ndiyo alitumia kama tathmini kwenye kikao. Japo kulikuwa na tathmini nyingine iliyofanywa na kampuni nyingine iliyofanywa bure. Nikamtumia ile ya pili kwenye email, akakataa kuisoma ile ya pili, ikasomwa moja tu ambayo ilikuwa inasema Lowassa ndiye anayekubalika na anakura nyingi. Hapo hapo Gwajima akawa na kundi la wanahabari wengi sana wakisubiria kupokelewa Lowassa, wakati sisi hatujafanya maamuzi, na Rostam Aziz naye alikuwepo kwenye hili tukio. Ndio maana kuna ile tuhuma ya bilioni 15. Tukavamiwa kwenye kikao, yaani ukumbini, ikabidi kumpokea kwenye kikao cha kamati kuu. Mbowe akamwambia Lowassa kwamba zungumza lolote unalotaka na wajumbe wa kamati kuu, ila wakikuuliza swali la rushwa usijibu. Akaja Lowassa peke yake na chizi kutoka Temeke. Tulidanganywa anakuja na wakuu CCM mikoa 55. Nikashangaa mbona vitu vyote haviko sawa. Anazuiwa kuongea kuhusu rushwa na hakuna watu aliokuja nao kama tulivyoambiwa. Kutokana na mzozo wa mimi kumkataa kumkubali Lowassa, Mbowe alituambia anajihuzuru kikao, akaondoka. Profesa Safari akaendesha kikao. Nikamwandikia mwenyekiti wa kikao wakati huo Profesa Safari, nilituma kikaratasi kwa mwenyekiti wa kikao kwamba nimejihuzuru. Akanijibu kwamba haya mambo yameshamalizika, wameshaamua. Hivyo asubuhi nikaandika email na kwa naibu katibu mkuu kwamba nimeondoka kwenye chama sababu ya suala hilo la Lowassa. Hoja ya Mbowe kwamba nilifichwa wapi sio ya kweli, ila niliondoka kwenye chama sikukubaliana na mchakato wake kumleta Lowassa. Sio kwamba nilisaliti chama kwenye mapambano, niliondoka sababu ya namna alivyokuwa anaingizwa Lowassa kwenye chama, na mbaya zaidi ameletwa kwenye chama bila kusema ameondoka CCM. Tafuteni kama kweli Lowassa alisema ameondoka CCM, ila aliibuka tu kwenye tiketi ya urais wa Chadema usiku wa manane kwa kusimamiwa na Gwajima na Rostam Aziz ambao sio tu walisimamia tukio hilo ila walikuwa karibu kabisa na eneo la tukio kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama walivyopanga, walisimamia mchakato. Huyo ni Dr. Wilbrod Peter Slaa. Yeye ameibuka ama amejitokeza tena hadharani na kuzungumza mambo mengine makubwa na mazito, huku akifichua siri nyingine kubwa na nzito sana kama ambavyo umepata kusikiliza, na akionyesha kumkaa kooni mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Na hii yote ni kwa sababu ya mchakato mzima wa uchaguzi wa chama hicho cha Chadema na Mbowe kutangaza ya kwamba anakwenda tena kugombea nafasi hiyo ya mwenyekiti taifa wa chama hicho. Mtazamaji wangu, kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa sasa Dr. Wilbrod Peter Slaa yupo rumande kwa kile ambacho anatuhumiwa nacho kwamba kuchapisha taarifa za uongo, ambapo alikamatwa na jeshi la polisi na kisha kufikishwa mahakamani na kunyimwa dhamana na sasa yupo rumande mpaka siku ya kesho Jumatatu, Ndipo ambapo mheshimiwa hakimu atakuja kutoa maamuzi kuhusu dhamana ya Dr. Wilbrod Peter Slaa. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.